Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, tunafuata misingi ya usafi tulivyofundishwa?
Tunafuata misingi ya usafi kama tulivyofundishwa. Bibi, hii ni mada ambayo tunajaribu kuangalia Watanzania wangapi wanakumbuka misingi ya usafi. Ulivyokuwa mtoto, jinsi ya kupiga mswaki, jinsi ya kunawa mikono, vitu gani ambavyo ufanye mbele ya watu, ile style ya mtu kuingiza kidole puani mbele ya watu, kukuna kuna hapa vile vitu
Kutoa mafua,
na vitu kama hivyo
kutema mate.
na vitu kama hivyo, au kupumua kwa njia ile ingine mbele ya watu. Kuna vitu gani tunafuatilia misingi ya usafi tuliofundishwa? Je, unajua njia inayopaswa kupiga mswaki? Kunawa mikono inabidi unawe mara ngapi? Mswaki upige mara ngapi kwa siku na kadhalika. Tunajaribu kupima tu, hii ni mada ya kijamii kidogo na ya usafi usafi, kupata mitazamo. Dogo, unapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Kusema la ukweli, mimi huwaga napiga mswaki mara tatu kwa siku.
Mwache, saa ngapi na saa ngapi, muda gani na muda gani?
Pale ninapoamka, nikinywa chai, nikimaliza napiga mswaki
Ngoja, ukiamka unapiga kabla kunywa chai au baada ya kunywa chai?
baada ya kunywa chai.
Kwa hiyo kwenye chai upigi mswaki.
Pishe.
Nikimaliza hapo ndo napiga mswaki. Nikishapiga mswaki naendelea na shughuli zangu. Pale ninapokula, nikimaliza mchana napiga mswaki baada.
Mchana, mchana. Baada.
Nikimaliza naendelea na shughuli zangu. Usiku pia nikila kabla ya kulala napiga mswaki. Nikimaliza ndo naenda zangu kulala.
Kwa hiyo mchana unapiga mswaki wapi wakati unakuwa shule?
Matano mwanangu. We msafi.
Mchana, usiku kwa sababu mimi niko boarding.
Anapomaliza kula.
Pale tukishatoka kula tunapanda domu, tunapiga mswaki, ukimaliza kwa sababu tunatakiwa kukagulia usafi. Tukimaliza tunarudi darasani. Usiku hivyo hivyo, ukimaliza kabla kulala, ukishamaliza kula chakula unapiga mswaki.
Unaoga mara ngapi kwa siku?
Kuoga mara kwa nategemea kama mimi mwenyewe huwaga naoga mara tatu.
Huyu binti huyu 3 kwa 3.
Naona mtoto huyo. Sio binti, anakupa 3 kwa 3. Bado tatu mbili, tatu tatu tuziwe 9. Leta, leta, leta uhondo.
Napiga, yani naoga mara tatu. Mara ya kwanza naoga pale kabla ya kwenda shule asubuhi naenda.
Asubuhi hiyo.
Mara ya pili naoga pale ninapochafuka, nikicheza hizi sport narudi naoga mchana naoga.
Mchana mchana.
Na mara tatu naoga nikitoka night preps kabla ya kulala naoga.
Mimi napiga asubuhi ninapoamka kabla sijapata chai ya asubuhi, kwa sababu meno yangu ni mabovu. Mchana nitakapokuwa nimekula chakula cha mchana lazima niswaki, yaani kwa sababu lazima utakuwa umekula vitu vizito vizito hapo, labda kauzu na nini, vitakuwa vimeingia ingia kwenye hayo matundu.
Bila hivyo utaumwa.
Jioni nikimaliza kula tu, time zile za kuoga, nataka kwenda kulala na napiga mswaki.
Aha. Na unapigaje mswaki? Juu chini, kushoto kulia, mfano, hebu nionyeshe.
Napiga kote, side zote zinaingia.
Unapigaje? Unaanzaje? Yaani unapigaje?
Mimi kwa sababu mkono wangu ni wa kulia ndio mwepesi, kwa hiyo naanza kupiga huku kulia, nakuja huku nikija kati nini,
Kwa hiyo unapiga hivi hivi au duara
napiga hivi napiga hivi kwenda juu kwenda chini. Ndio nafikiri mswaki unavyopiga hivi hivi, alafu nakuja naugeuza napiga hivi.
hivi? Kushoto kulia. Brother, wewe unapigaje mswaki na usafi binafsi?
Ah, mimi mswaki napiga mara moja tu nikiamka.
Saa ngapi?
Basi.
Eh,
Na kuoga?
kuoga naoga mara tatu.
Saa ngapi ngapi na ngapi?
Naoga alfajiri nikienda kusali, na naoga baada ya time ya saa 5 5 ile na usiku.
Kwa nini unapiga mswaki mara moja? Wote hapa wamesema mara tatu. Njia halisi.
Mimi napiga mswaki mara moja kwa sababu ndio nimetoka kulala, kwa hiyo pale ndo naamsha kinywa, kwa hiyo lazima nipige huo muda ule.
Baadaye.
Baadaye vipi nakwenda na mambo yangu ya kawaida.
Kwa hiyo unaona binadamu apige mswaki mara moja tu inatosha.
Eh, kwa sababu si ndio taka ambazo umelala nazo.
Kuna watu wengine bibi wanasemaga mandevu yangu ni uchafu, lakini mimi nayaosha na yanapakwa mafuta ya nazi, mimi naona ni safi na ninapenda. Kuna mtazamo gani juu ya ndevu na vitu kama hivyo kwa wanaume?
Ndevu inategemea utakavyoziweka. Ukiweka ziwe chafu zitakuwa uchafu, itakuwa chukizo kwa watu. Na ndevu pia ukizitunza vizuri zinakuwa safi zaidi, zinakuwa ni kivuto kwa watu.
Kwa hiyo ndevu safi zikoje?
Tanashati wametembea. Ndevu safi ni kama kawaida mtu unavyojithamini wewe binafsi na muonekano wake na safi.
Ziweje yani, zenye mafuta sana, zilizo kavu, zilizo ndefu, zilizo fupi?
Hazitakuwa na mafuta mengi wala zitakuwa hata kama zikiwa ndefu, kigezo kamili ziwe safi.
Brother, wewe ni mwanaume wa Kitanzania shupavu. Wengi tukoje huku? Sababu tunapima je usafi wa Tanzania huku.
Kwa usafi kama usafi, Nywele inatakiwa iendelee kufugika, iendelee kuwepo, hususan kwa wale wenye ndevu waendelee kuwa na ndevu zao kama kawaida.
Huku huku.
Nywele kichwani kama kawaida, hata rasta wengine wanafuga kama kawaida. Nywele ya kwapa na nywele ya sehemu nyinginezo haziko sehemu rasmi, japokuwa zinaota ni kwa muda mfupi, baadaye inakuwa chukizo, inakuwa taka, mwisho wa siku zinahifadhi jasho, kutoa harufu mbaya.
Lakini Mwenyezi Mungu aliziumba, Mwenyezi Mungu aliziumba kwa kazi yake. Zipo pale, sio kwa kosa.
Dani, usiseme hivyo. Kule Dar es Salaam mtu akiweka hivi mkono na mbanano vile hatari.
Ngoja.
Hatari ninavyokuambia.
Sasa Mungu aliziumba kwa sababu yake. Kwa nini tuziache ziwe huru?
Kwa upande huo Mungu ndio ameziumba, ni kama kwa mfumo wa kisayansi ndivyo kitu hiki kipo sawa, lakini kinawajibika lazima kiondoke, kwa sababu sio pahali pake. Mwisho wa siku kinamsababishia mwanadamu huyu anayeweza kuzifuga harufu mbaya ya mwili.
Bibi yangu, wewe unaonaje kuhusu zitolewe au mwanaume sharti uwe nazo?
Zile hizo zitolewe sasa, hata Mungu kaziumba, lakini hakuziumba kazikae tu. Chukuliwe kiwembe zinyolewe. Alafu na jambo jingine si hizo tu, na hapa pana harufu kali hapa. Watu wajitahidi kama hawana hiyo body spray, hata limao hata ndimu wajisugulie kwa pani.
Ondoa.
Kule nchi za Arabuni nilikwenda kule. Nilipokwenda kule, yani hakuna kitu cha aibu na mwiko kama mtu harufu hapa. Harufu ya hapa. Yaani siku hiyo nakumbuka alikwenda jamaa yetu, ukumbi nzima watu wale Waarabu walikimbia.
Walimjua.
Wakamwacha yule mtoto. Mwisho kanisa kaambia, kwa nini huyu mgeni au wenyeji wake wamfahamishi? Kwa nini ananuka harufu?
Mgeni huyo.
Yani harufu kumbi nzima Waarabu wa kule, yani huko ukiingia madukani kama kwa Wahindi utaka ununue vitu.
Rolon.
Umefika Muhindi atoa harufu, wallahi anunuzwe vitu.
Eh?
Vitu watu wanunua sema riha riha harufu. Kuna maduka mengi riha maana yake kwa Kiarabu harufu.
Riha, riha.
Ni harufu.
Hii hapa kule ndio kitu aibu.
Dadangu hapo, wewe unavyoona wanaume kutoa hizi ni usafi au sio usafi? Asitoe.
Mimi nahisi asitoe.
Ile haifai, ni haramu.
Ni haramu kuondoa katika dini yetu.
Ile haramu kubwa ile.
Kuondoa.
Ni haramu.
Sasa mimi sielewi. Kama huku tunaondoa, kwa nini kifu? Sababu wengine zinakuwa nyingi.
Hazitoi harufu hizi.
Hizi hazitoi harufu. Hata utoto vipi hizi?
Halafu hii Mwenyezi Mungu kaiumba iondoshewe. Kwani mwanamume anapozaliwa mbona atuharishwa na Mwenyezi Mungu kamuumba yeye.
Kwa hiyo
Anatoharishwa. Na ile pia ni haki uondoe.
kutoa hapa sio uchafu. Nywele za hapa sio uchafu.
Yaani acha kabisa hapo, hiyo ni sura kubwa.
Kwa nini? Umesema ni sura chafu. Kwa nini? Kwa misingi ya dini au
Ehe, dini kama kaka anavyokuwa na ndevu. Basi hiyo unajua utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kuweka hiyo.
Wow, kubwa. Unaona vipi?
Kuliko kuwa nani kwanza ingetisha, anatisha mwanamume akitoa yote hiyo.
Ndevu.
Tazama alipopendeza huko.
Eh?
Alama ya mwanamume ni ndevu.
Utafikiria sijui Mwarabu sijui ni Pemba.
Haya bwana.
Bibi amekusifia.
Tumefika mwisho wa mada ya pili kwenye kipindi cha Tanzania. Hii mada ya pili ilikuwa kukupa wewe kama vikumbusho, changamoto za usafi wa jinsi ya kuweza kuwa.
Changamoto.
Kwa hiyo mwisho wa siku cha muhimu ni sehemu kama hizi tulivyojifunza ziwe safi, kunawa mikono mara kwa mara, kupiga mswaki mara at least mara mbili iwezekanavyo, kuwa na lao marashi, na kama una marashi, bibi ametufundisha hapa, weka limao pale ikaushe ile jasho. Na sisi ambao tuna madevudevu na manywele nywele ni sunna kuweza kuwa na hizi ndevu. Kwa hiyo hazinyolewi hizi kabisa.
Kwa wewe unaisikia saizi kama umeolewa basi huyo mumeo basi na hivyo anavyoona mweke sawa na nini?
Mweke. Na kwanza la mwisho, swali la mwisho, jukumu la usafi wa mme, mtu kuwa msafi, kukatwa kucha, kunyolewa, kunini, ni la nani? La mwanamke au yeye mwenyewe?
Kuoana ni kusaidiana.
Kwa hiyo usafi mnaangaliana. Very good.
Kwamba mimi nitapomuona mwenzangu ana simuelewi, bana hapa pako hivi hivi hivi.
Kiharufu kidogo. Safi, safi. Lengo hili lote ni kusaidia wewe kufahamu masuala ya usafi hapa Tanzania. Tumemaliza mada ya pili na tumemaliza kipindi cha Minibuzz kwa leo. Kabla kuondoka, tukutane na Lightness atugusie Bus Pop ambayo ndio mada au vidokezo vya mada ya kesho.
Habari Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz, bado tupo mkoa wa Tanga na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, uongo umekuwa sehemu ya maisha ya wanandoa? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Yaani kwa sasa hivi wanawake wanadanganya, wanaume pia wanadanganya.
Ni kuendana na mume anavyoishi na mke wake, ndio kunakuwa uongo mwingi.
Yaani watu wamekuwa wasio waaminifu katika swala la ndoa, sio upande wa wanawake wala upande wa wanaume.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kumdanganya mwenzako. Unajua nikisema uongo tu nitapata dhambi. Lakini sasa hivi yani uongo umekuwa ni kama fashion.
Yuko mbali na wewe, huwezi kumuona. Kwa hiyo anaanza kufanya vitu huku anakudanganya kwa sababu tu kuna mambo hayo ya mawasiliano. Anakuambia niko nyumbani wakati hayupo nyumbani, au niko sehemu fulani kumbe hayuko huko.
Tumerudi tumeona Lightness, hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha Tanzania cha Minibuzz. Bado tuko mkoani Tanga, tunakula raha. Kabla ya kuondoka, tukumbushe tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. To follow, to add na angalia clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, nasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.